Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ni mwandishi mzuri, ashaandikia watu wakubwa. Lakini hapo hapo kati kuna msanii anaitwa Paso, Paso Music ni mwandishi.
Mm. Na okay. Okay.
Kuna G-Boy, hao wote kama G-Boy nakutanaga naye pia kwenye swala la uandishi.
Mm. Yeah, G-Boy kaandikia watu wengi.
Kaandikia watu wengi kwa wapo actually. Mimi sipendi kujilinganisha, lakini mimi huwaga nikikutana na mwandishi mwenzangu kama namudu, tunaweza tukaongea friendly, ndo namaanisha kumudu.
Mm.
Namwambia bwana, kwenye uandishi kuna kitu fulani consider. Na yeye hata akinipa madini yake, bwana Lody, kwenye uandishi wako kuna kitu consider, huwa na consider and kila kitu kinaenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo shout out kwa yoyote ambaye anajua kuandika mziki. Ukiwa unajua kuandika mziki mwenyewe ni kitu kikubwa sana.
Ah, Lody.
Yeah.
Okay, deep down tukiweza kuangalia sasa hivi game imekuwa ya moto like hapa nilivyokuambia hapo awali. Na mimi nikiangalia katika uandishi ambao unaandika kwenye kama unavyosema hivyo, kuna muda kidogo unaenda kama na Mbosso hivi, lakini wewe inaonekana ni mtu fulani kwamba ukiandika kwenye mapenzi inakuwa noma sana, yani inakuwa hii kama ile ukimpenda nampenda mwingine na ile ilikuwa noma sana.
Yeah. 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 Huyu mwingine na yeah.
Ni tukio gani zito ambalo lilikutana nalo, tufunge na hii hapo, la kwenye mahusiano mpaka inakupelekea uweze kuandika vitu ambavyo kila siku vinaishi na watu wanakutana navyo kwenye mahusiano?
Thank you. Okay. Matatizo ya mahusiano kila kijana ambaye yupo kwenye umri wangu anakutana nayo tofauti tofauti.
Mm.
Kwa mimi huwaga sijiangalii mwenyewe, huwa naangalia watu wote, kwa sababu nyimbo zangu mara nyingi ukizisikiliza ni kama namuelezea mtu.
Okay. Mm.
Sometimes hata mtu ananiambia, da mwanangu umeandika nyimbo ni kama niko najiona mimi.
Mm, najiona. Yeah, sure.
Ndio mimi napenda iko kitu tofauti na mimi. Pia sio mtu wa hivyo, sio mtu wa kutendwa yani, kwa sababu kutendwa nishawahi, ila sio mtu wa kutendwa nikawa mpaka nalalamika hivyo, yani mpaka naandika manyimbo nalia hivyo.
Kwa hiyo hujawahi kutendwa, Lody? Mm.
Hapana.
Okay.
Mimi uzuri wa washikaji zangu wananijua, yani sio mtu wa hivyo. Mimi huwaga tu mapenzi nachukulia ile kwamba ni kitu ambacho lazima kwa kijana kama mimi, yani hiyo ni kitu ambacho hauwezi ukakikwepa, tunakutana navyo.
Mm. Mm.
Tena sio kama mimi, kuna wengine wadogo siku hizi tunakuwa tunakula vyakula, wewe mwenyewe unaelewa vyakula vyetu tunavyokula vingi vinatupelekea hivyo vitu.
Mm. Yeah. Sure.
Kwa hiyo huwa sijiconsider mimi kwenye story yangu, huwa napenda nichukue story tofauti tofauti ya mwanangu, ya mtu ambaye sio mwanangu, rafiki yake mwanangu.
Mm. Mm.
Nikiweka sawa pale ndo nakuelezea sasa maisha. Kama wewe unampenda kampenda mwingine, hasa kipindi hiko ndo ilikuwa mimi sio mtu wa hivyo kabisa, kwa sababu sasa nilikuwa sijulikani.
Mm.
Sasa kwa nini ni base sana na mapenzi?
Mm.
Wanawake wenyewe siku hizi wanataka mtu ambaye anajulikana, mtu ambaye ana pesa. Kwa hiyo kipindi natoa nyimbo ya Kubali, ni nyimbo ya kuhuzunika kimapenzi, ila kipindi kile huwezi amini nilikuwa hivyo vitu sina, kwa sababu nilikuwa naenda chuo narudi, sio nimetoka zangu form 6 na kuja chuo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachokutana nacho chuo mimi naenda nacho iko iko.
Mm.
Mungu akajalia nyimbo ikaiti basi, lakini sio kama eti naumia sijui nini. Mimi nataka mtu anayesikiliza aumizwe, hata kama yupo kwenye mapenzi, lakini akumbuke da, hii nyimbo ingekuwa sipo kwenye mapenzi ingekuwa noma sana.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
By the way, it's the best song. Naona mpaka leo watu wanaipenda sana na wanaikubali sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay, tumalizie na hii ya mwisho kabisa.
Yeah.
Mziki umekuwa biashara.
Yeah.
Ni mwanamuziki gani kwako wewe bora wa mwaka ambao unaona mwaka huu yani this is the best one kwa kweli kama Lody, na una appreciate anachokifanya? Yaani huyu ukafunga mwaka vizuri. Unajua kuna ile kuanza mwaka vibaya kama mwanamuziki, kadri unavyozidi kutoa ngoma papo kama watu wanazikataa hivi kama wanazikwepa, lakini huyu jamaa kaanza mwanzo mzuri na anaelekea kwa pazuri.
Yeah. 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 Wasanii wengi sana wamefanya vizuri mwaka huu, wengi sana wamejaribu kutoa kazi zao na kazi kali sana.
Mm.
Ila kwangu mimi msanii bora wa mwaka Tanzania kwa mwaka huu hapa 2025,
Mm. Mm. Yaani hapo weka honestly unampa nani?
mimi nampa Mbosso, kwa sababu
Okay. Mm.
Mbosso ni msanii ambaye alikuwa kwenye lebo, na waga mara nyingi mtu akitoka kwenye lebo akiwa anajitegemea waga anatetereka fulani hivi, kwa sababu haimaanishi kwamba yeye sio mkubwa.
Mm. Mm. Sure.
Yeye ni mkubwa, lakini management zinasaidia vitu vingi sana, sio tu pesa.
Mm. Mm.
Management imegawanisha watu wanafanya hiki, watu wanafanya hiki. Kwa unavyoachana na ile management, kuna majukumu wewe ndo unakuwa top sasa.
Mm. Na kupunguzia baadhi ya majukumu kama msanii. Yeah. Mm.
Kwa mfano kama Mbosso alivyokuwa na ile Khan Music, inamaanisha yeye ndo top, yeye ndo mkubwa, tuseme kama Diamond WCB.
Mm. Sure. Mm.
Kwa Ameimili, ametoa hit, ametoa EP yake nyimbo nyingi hit.
Mm.
Amejaribu kuwaonyesha watu kwamba inawezekana kijana ukiamua kujipambania.
Mm. Mm.
Kwa ni msanii ambaye sio tu kwa sababu ngoma zake ndo kali, ni msanii ambaye ana heshima, tunaona the way anavyofanya matukio yake.
Mm. Mm.
Ni msanii ambaye sio kwamba tu nampenda mimi, anapendwa na watu wengi.
Mm. Mm.
Kwa Mungu aendelee kumweka kwa ajili yetu, kwa sababu huyu anafanya Bongo Flava kubwa.
Mm.
Mbosso ni mziki anaufanya mkubwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu, miaka mingine ningeweza kumshindanisha labda na watu wengine labda, ila mwaka huu he is the best, yeah.
Mm. Mm. Mbosso kamaliza. He is the best Mbosso. Wow. I appreciate you brother Mbosso, and sisi tuko nyuma yako bwana. Hata kama umetoka kwenye lebo, sisi tuko nyuma yako.
For real. For real. For real.
By the way, ngoma tumeachia hii hapo inaitwaje?
Yeah. Dulea.
Dulea. Iko YouTube.
Mm.
Pitia pale kwa LODY MUSIC utaweza kuiona imetulia, video imepoa, nyimbo fulani inahitaji utulivu, makini, ukiwa umetulia zako nini.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah. Kama kimvua kama hiki ndo unyama kabisa. Yeah.
I see you.
Kabisa, kabisa.
By the way, I appreciate you na Mungu akutakie kila na nikutakie kila laheri.
Thank you so much.
Mwenyezi Mungu akusamee kwenye mziki wako unaofanya.
Asante sana. Asante sana.
Pengine una maneno mawili ya kuweza kuongea na shabiki hapa.
Mimi nawapenda na napenda waendelee kusikiza nyimbo zangu.
Okay.
Dulea inakuja baada ya uchaguzi. Dulea ina remix na msanii mkubwa sana. For real, yani tayari tushafanya kazi kwa watu wasubirie remix ya Dulea baada ya uchaguzi, kila kitu kitakuwa wazi.
Yo. Okay.
So appreciate sana.
Na okay.
Yeah.
Guys, tulikuwa hapa na LODY MUSIC na tumeweza kupiga naye story mbili tatu, how game inavyoenda na yeye pia amejipangaje na tutegemee kitu gani kikubwa kutoka kwake. And I hope umeweza kuyasikia mawili matatu, lakini pia umeweza kujifunza kupitia kama wewe ni msanii au pengine una kipaji, una talent, unataka kuanzaje, unaambiwa you never give up, ni kutoa chupa tu naweka na nyingine, au sio?
Yeah.
It's your girl here is Chilk, napatikana kupitia mitandao ya Instagram tu, huko kwingine mimi siko. Lakini pia hakikisha una drop comment yako hapo chini, lakini kubwa kuliko pia hakikisha umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Usisahau, ujue ya kwamba tupo hapa PMBet kuhakikisha kwamba kila siku, kila baada ya wiki 5 unaondoka na Toyota IST. Unaipataje? Kwa kuweza kujisajili kupitia website zao za pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye kisoswadu bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Asante sana kwa kuweza kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Tunasema bye bye, see you next time.